Mishahara ya zaidi ya milioni 20, 25 tumeishusha wakaanzia milioni 15. Tulizungumza kwamba ambaye hawezi basi, lakini kuna concern pia ya wafanyakazi kwamba mishahara mingi ya wafanyakazi serikalini si mizuri sana. Sasa anapofika tena mwishoni kile kikokotoo unampa kidogo kidogo, unasema atakuwa anapokea kidogo kidogo mpaka atakapokufa. Sinipe sasa hivi halafu nikafe potelea mbali, si ni zangu. Nilipokuwa nachangia hukuniambia. Leo nimemaliza, nataka nichukue mzigo wangu nikafanye shughuli yangu. Unaniambia wewe kaa tu mpaka utakapokufa pole pole ulipo. Napo logic haingii. Nayo logic haingii kwa kweli kwa mtu yoyote. Ninajua hata kwa hawa waliotayarisha hii, waziri anatakiwa amalize ubunge wake, atapewa hela zake za kumaliza ubunge. Sasa uje umwambie hao anapewa asilimia 25 mpaka atakapokuja, kama atakubali. Hawezi. Yaani katika reality, kwa sababu ni lazima tufikirie haya ninayotaka kuyafanya mimi kwa hawa, je, ningefaniziwa mimi ingekuwaje? Hicho ndicho kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukibebe. Lakini ni ukweli pia kwamba kwa mifuko ambayo inachangiwa kidogo halafu uzitoe zote, inawezekana hata miezi hautapita hata mwaka, kwa sababu katika flow ya fedha zinazochangiwa kwenye mifuko kwa mfano ya PSSA, ya PSSF kila mwezi, na hasa baada ya kuamua sasa tusikwepe kulipa hii michango yetu ambayo serikali inachangia 15% na mtumishi anachangia 5%. Kila mwezi tunatoa kiasi gani? Bilioni 126. Kwa hiyo kila unachokusanya kila mwezi unalipa mishahara ya wafanyakazi ndani ya serikali, unalipa mishahara bilioni 560, lakini bilioni 126 lazima iweke pembeni kwa ajili ya kufanya michango. Na ndio maana tulishindwa kuchanga huko nyuma mpaka deni lika accumulate likafika trilioni 1.2. Sasa tumeamua hili deni tusiwa frustrate hawa wafanyakazi katika michango yao, tukawa tunapata shida kila wanapotaka kustaafu, kwamba hii ni tabia mbaya. Na ndio maana mmeona kwa sasa hivi tulikuwa tunadaiwa wastaafu katika kuunganisha tu hii katika kipindi kifupi, wastaafu walikuwa wanadai bilioni 700 na kitu. Tumeamua zikalipwa bilioni 550, na mwezi wa kwanza zote zitamalizika. Kwa hiyo hakuna mstaafu atakayekuwa anadai. Sasa ili kuyabalance haya mambo yote, lazima kuna hatua ambazo lazima mzichukue, na hasa katika kipindi cha transition period. Tunahitaji watu wetu wapate fedha nyingi, walipwe, lakini pia tunahitaji huu mfuko usife, kwa sababu katika formula hii ambayo imekuwa ikitumika kwenye miaka ya nyuma, walioitumia watu wa PSPF pamoja na LAPF, haipo duniani formula ya namna hiyo, ya mtu anamaliza halafu kile kiwango chake ambacho anatakiwa alichokichangia unakizidisha mara 4. Hakipo. Na formula hiyo haipo kwenye taifa lolote. Lakini ninafahamu walioiweka hii formula ni beneficiaries ambao ni makatibu wakuu. Makatibu wakuu wa wakati ule, sio wakati wangu, hawawezi wakafanya hivyo. Na hilo nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu walijua Katika baadhi ya mifuko ile wao ni wanachama, wakapegi hiyo formula ya kuweka hiyo denominator jina nini na kuzungumza ile ni technique tu, kwa sababu ina depend kile kilichopo juu, cha chini kikiwa kidogo factor itakwenda juu. Wakakiingiza mle. Ni kosa walifanya, lakini ndio hicho wakawa wanaingia nacho. Hawa watendaji walipokuja, kwa mfano mtu wa mfuko wa PSPF au wa LAPF hawezi aka question, kwa sababu mabosi wake ndio walikuwa wanahusika na hiyo mifuko. Na ndio maana wakina Sanga ameingia pale mwaka 2007, hakubadilisha, akamezea humo humo. Nataka ndugu zangu tuambizane ukweli, the real fact, kwa sababu alijua wahusika hawa ni wengi, of course wako walimu wa nani na kadhalika. Sasa mimi niwaombe kwanza, niombe kwenye mifuko, kwa sababu katika mifuko hii waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko, na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukawa na tukakosa wastaafu hewa. Lazima tunao. Hatuwezi tukakosa wastaafu ambao wameandikwa majina mara mbili. Sasa kwa sababu uamuzi huu wa kuunganisha vyombo hivi viwili, pension fund ni wetu na ni matakwa ya ninyi viongozi wawakilishi wa wafanyakazi, na ni matakwa pia ya serikali. Sasa wenye viti pamoja na watendaji wakuu wa vyombo hivi viwili, NSSF na PSSF, na bahati nzuri wenyekiti yupo Balozi Siwa hapa, na nani mwingine, Yombe yupo? Hayupo? Pamoja na watendaji na regulator pamoja na wizara, msimamie hii orodha. Kaa tu waziri,